Ni wakati mwingine tunakutana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Omayra Sanchez, huyu alikuwa ni mtoto wa kike, alikufa akiwa na umri wa miaka 13 mwaka 1985 katika janga la volkano huko Colombia katika kijiji cha Armero. Baada ya volkano kulipuka na kuharibu miundombinu ya kijiji hicho, Omayra alikwama katika harakati za kujiokoa kutoroka tukio hilo. Alikwama sehemu ambayo ilikuwa na dimbwi la maji nje ya nyumba yao baada ya nyumba hiyo kuharibika na kudondoka kwenye dimbwi hilo. Baada ya kukwama kutokana na hali duni ya vifaa vya uokoaji kwa wakati ule, ilikuwa ni vigumu kuweza kumnasua mtoto huyo ambaye miguu yake ilikuwa imekandamizwa na ukuta pamoja na mbao za nyumba. Zoezi la uokoaji wa mtoto huyo lilitumia siku 3 pasipo mafanikio mpaka mauti ilipomkuta. Mpiga picha maarufu Frank Fouma alikuwa kwenye tukio hilo, ndiye aliyepiga picha maarufu ya mtoto huyo muda mchache kabla ya kukata kauli ya mwisho, picha ambayo ilizua gumzo pande zote za dunia. Mpiga picha alisimulia kwamba ilikuwa ni tukio la kusikitisha kuwahi kushuhudiwa baada ya kuona hisia za mtoto yule pale alipokuwa akihangaika na kulia. Omayra katika saa 60 za mateso yake alionekana katika hali tofauti tofauti kabla ya umauti kumkuta. Mara nyingi alionekana akifurahia kuimba na kucheka, akiamini ataokolewa kwenye janga hilo, lakini wapi. Muda mwingine alionekana akisali na kuwashukuru waokoaji, kwani aliamini ataokolewa hapo, mpaka siku ya 3 ndipo alipobadilika na kuanza kulia mara nyingi kwa sababu alikuwa ameshakata tamaa. Damu zilimtoka ndani ya macho baada ya mishipa kupasuka, na macho nayo yalibadilika na kuwa meusi. Waokoaji kutokana na hali duni na ukosefu wa vifaa vya uokoaji walishindwa, kwani ilipofika tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 1985 saa 4 na sekunde 5 asubuhi, Omayra alikata roho, na ndipo Frank Fouma alipobahatika kupiga picha hiyo maarufu ya Omayra punde tu kabla ya umauti. Katika janga hilo zaidi ya watu 23,000 walipoteza maisha. Picha hiyo iliorodheshwa kama miongoni mwa picha maarufu duniani na ikatajwa kuwa ni moja ya picha ambayo ilielezea habari kwa kina, yani direct, bila mtu kuweza kupepesa macho. Na ilichukua pia picha bora ulimwenguni ya vyombo vya habari miaka hiyo ya 1985. Mimi ni Pasco Mwakioma, producer wangu ni Mudi Tizadei.